Ya familia, misingi mibovu ya familia ina athari nyingi kwako wewe, kwa watoto wako, kwa mme wako, kwa mke wako na kwa wewe mwenyewe. Misingi mibovu ya familia. Hizi ni baadhi, tuangalie athari chache za misingi. Athari chache. Athari chache. Athari chache. Hali ya huyo mtu, hali ya huyo mtu inakuwa mbaya. Hawezi kuomba na kujibiwa, wala hawezi kupokea majibu yake kwa haraka. Kwa nini? Hawezi kutumia mbinu mpya kuomba. Anakuwa anachoka mapema. Dakika zake za kuomba ni zile zile, kwanza ndo zinapungua. Muda wake wa maombi ni mdogo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa umejengwa katika familia za uganga wa kienyeji, familia za roho za mpinga Kristo, roho za kukataa wokovu, za kumkataa Yesu, kwa sababu alisema kwenye familia yetu asiwepo mtu wa kuokoka, asiwepo mtu aliye anayemjua Mungu. Kwa hiyo unapokuwa kwenye hizo familia hauwezi ukanufaika, hauwezi ukaomba ukajibiwa, hauwezi ukaomba Bwana akakusikiliza. Sema amen. Kwa hiyo huyo mtu anakuwa na viwango vidogo sana vya imani, kwa sababu kwenye madhabahu za familia yake wametangaza asiwepo mtu wa kumwamini Yesu. Haleluya. Lakini pia jambo lingine, anakuwa na majaribu yasiyokoma, majaribu ya mara kwa mara. Haleluya. Sikiliza, si kila jaribu inatoka kwa Mungu. Kuna majaribu mengine Mwarabu mwingine anajaribu, adui mwenyewe anajaribu. Kwa mara nyingi shetani anatumia milango ambayo mtu meiacha, hasa hizi kupitia koo, kupitia familia, kupitia jamii tunazotoka, anatumia sana. Haleluya. Kwa hiyo shetani anaendelea kumkokota huyo mtu na kumfanya huyo mtu asisimame na Bwana vizuri. Anakuwa na majaribu ya mara kwa mara. Anakuwa na majaribu ya mara kwa mara, aweza akasimama tena. Kwa nini? Misingi. Na hii ni baadhi ya misingi ambayo watu wengi wamerisi. Jamii nyingi ya Watanzania, sijajua nchini kwako, hizo nchi za nje sijajua, wewe unayetoka huko sijajua, lakini naongelea sana jamii ya Watanzania. Kuna mila na desturi mbaya, mila na desturi potovu ambazo watu wamerisi, na hizi zinawakokota watu wengi sana, zinawaingiza watu wengi sana kwenye matatizo, kwenye mikosi, kwenye balaa. Mila na desturi mbaya ikiwemo kumwabudu shetani, wakiwa wanaelewa au hawaelewi, kupitia matambiko, kupitia ibada zao za kimila, kupitia kafara mbalimbali kwa miungu, wakizani wanamtolea Mungu. Lakini pia aina nyingine ya misingi mibovu katika familia nyingi za Kitanzania, watu wengi wanakwenda kwa waganga wa kienyeji na wanaweka maagano huko. Mimi ni mzaliwa wa Sumbawanga, najua sana haya mambo nayoongea. Watu wengi kule zamani zile, sasa hivi nina muda mrefu sipo kule, lakini zamani zile watu wengi walikuwa wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wengi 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 sana. Sasa kupitia hiyo familia nyingi zimekuwa kwenye misingi mibovu sana, kwa sababu unapoenda kwa waganga wa kienyeji unaizindika familia, unaikabidhi familia kwa miungu. Wewe ambao uliwahi kwenda, aidha wewe mwenyewe au watu walienda kwa niaba yako, wakaweka maagano, wakafunga kwa ibilisi. Ibilisi mpaka leo anatesa maisha yako, mpaka leo nakusumbua, huna raha mpaka utakapovunja hilo agano. Ulienda kwa mganga wa kienyeji ukaweka hilo agano. Wengi, jambo la tatu linalowatesa familia nyingi za Kitanzania kwa kuwa na misingi mibovu, wengi wengi wa Tanzania, wengi, naongelea kwa sababu niko Tanzania, wengine wameweka maagano na mashetani, aidha kwa kutaka mali, kwa kutaka usalama wa maisha yao, au kwa kutaka vyeo, kwa kutaka utajiri. Wengi, mtu yoyote aliyeweka agano na shetani ni rahisi sana kwenye familia hiyo kuingiza laana familia hiyo, rahisi sana. Na familia nyingi, wengi wataka vyeo, wengine wanaenda kwa waganga, wanaenda wanaweka agano na shetani. Sasa hiyo imekuwa ikiwatesa familia nyingi za Kitanzania, na wengi sana wamekuwa wakiingia kwenye hiyo mikataba mibovu na kuingia kwenye familia na misingi mibovu pasipo wao wenyewe kujua. Haleluya mwana wa Mungu. Haleluya mwana wa Mungu. Kwa hiyo niseme nini? Niseme nini? Maandiko yanasema katika Kumbukumbu la Torati 5:9, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kwa hiyo kama kuna mtu mmoja ameenda kumtumikia shetani, Anamtungia shetani. Bwana anapatiliza uovu hadi kwa watoto. Ndio maana unakuta watoto wamekuwa na athari kubwa wanaozipokea kutoka kwa wazazi wao. Kwa mwana wa Mungu, usipojua namna ya kudiri na hivyo vyanzo, hiyo asili, nataka nikwambie, unafanya pata potea, unafanya kazi ya bure. Utainuka sana, lakini hilo jengo kwa sababu umelijenga kwa ni gorofa na msingi wake hauhimili hilo gorofa, litaanguka. Umepaki huduma sana, unatenda miujiza na ishara, baada ya muda hilo litaanguka. Kwa nini? Kwa sababu umejenga katika msingi ambao haustahili wewe ukue kama ulivyokuwa. Ndio maana shangaa mtu anaomba, ghafla amesharudi kule kule mkavu, hawezi akaomba tena. Amepambana sana, amefunga, amefunga, lakini kipato ni kidogo tofauti na anavyopambana. Ana miaka mingi kwenye wokovu, lakini matokeo yake ni madogo sana. Huwezi ukalinganisha na miaka aliyonayo kwenye wokovu. Ukimuuliza miaka mingapi? Na miaka 20, miaka mingi, miaka 30. Nimefanya sana, nimemtolea Mungu sana, nimetoa sadaka sana. Sikiliza, watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya sadaka na nini na zawadi na kutoa kwa huruma. Wengine wanatoa kwa huruma, wanasaidia watu mitaani huko na nini. Nimetoa. Sikiliza, waabudu shetani wanajua kwamba ili sadaka zao zifanye kazi wanazipeleka madhabahuni. Kuna kusaidia watu ili na wewe uje usaidiwe, ili na watu watoto wako waje wasaidiwe. Lakini kumbuka, lazima sadaka yako uipeleke madhabahuni. Unapopeleka madhabahuni, ile inaitwa sacrifice. Ili unapotoa hiyo sadaka pale madhabahuni, Biblia inasema ya kwamba pale hazina yako ilipo na roho yako inakuwepo. Pale inakuwepo. Kuna watu wasema mimi takuwa najisalia nyumbani, makanisa yameharibika. Nakupa pole. Nakupa pole. Hata kama uko ugaibuni, uko nje za nchi, uko nje ya nchi, tafuta kanisa hata kama liko mbali, peleka sadaka zako hapo kwenye hiyo madhabahu. Naongea jambo gumu, ndio? Nasalia nyumbani, si ndio? Umekuwa na madhabahu yako ya nyumbani, mchungaji mwenyewe, mwimbaji mwenyewe, unajichunga mwenyewe. Nakupa pole. Hata zamani watu walikuwa wanatoka Ethiopia wanakwenda kuabudu Yerusalemu, wanaenda kuabudu mahali ambapo Mungu ameliweka jina lake. Kwa hiyo lazima ujue, usipokuwa na madhabahu, waabudu shetani wana madhabahu ambao wanaitumikia, na kupitia hiyo madhabahu wanakokota na wengine. Na ndio maana wajanja, hata kama yuko Brazil, yuko Amerika, yuko Canada, yuko Uingereza, yeyote yule, hata kama kuna makanisa kule ameoza, anatafuta kanisa mahali popote kwenye nchi yoyote ile, anaweka hazina yake pale, anaweka sadaka zake pale. Madhabahu ile roho yake inakuwa pale, roho yake inauishwa pale. Sasa wewe kuwa mchungaji mwenyewe, jichunge mwenyewe na madhabahu mwenyewe, utaona kuna vita utashinda, kuna baadhi ya majaribu utashinda mpaka madhabahu. Madhabahu ina nguvu. Na ndio maana wakati wa Elia, nikupe mfano. Wakati wa Elia katika kitabu cha Wafalme, kusoma kitabu cha Wafalme, Wafalme wa kwanza kuanzia ile sura ya 18, Wafalme wa kwanza sura ya 18, utaangalia jambo la tofauti pale. Haleluya. Utaangalia jambo la tofauti pale. Biblia inasema ya kwamba wale manabii wa Mungu Baali walitengeneza madhabahu na Elia akatengeneza madhabahu. Kwani kuna siri kwenye madhabahu. Watu wanajua madhabahu. Madhabahu ina nguvu sana. Na ndio maana walipotengeneza yale madhabahu wakaanza kumuita Mungu wao. Mungu wao kujibu. Wakaanza kujichanja. Kujichanja. Kwa nini wanajichanja? Wanajisacrifice kwenye madhabahu yao ili Mungu ajibu. Mungu wao kujibu. Elia naye alipofanya akaanza kuitengeneza madhabahu. Na alipoanza kuitengeneza madhabahu, Biblia inasema kwanza akaanza kuitengeneza madhabahu iliyobomoka. Wazungu wanasema to repair the altar, the broken altar. Una repair. Sisi katika huku hatulipea kwa kutengeneza mawe, tunalipea kwa kuomba toba. Kwa kutokuwahukumu wazazi wako, unaanza kuomba toba, kumlilia Mungu, Bwana unisamehe, Bwana unitakase, mimi na wazazi wangu nilipokuwa viunoni mwao nilizini, niliiba, nilitukana. Unaanza kuomba toba, unalipea. Ndio maana hata Elia mwenyewe alianza kutengeneza madhabahu iliyobomoka. Alipoanza kutengeneza madhabahu iliyobomoka, ndipo akaanza kumuita Mungu kwenye hiyo madhabahu, lakini akamweka na ng'ombe, akaweka na sadaka kwenye hiyo madhabahu. Sasa naongelea wale ambao wasema leo makanisa ni mabovu, hakuna kwa kuabudu, nitaabudu nyumbani, mchungaji mwenyewe, nitajichunga mwenyewe, nakupa pole.
Lazima uwe na baba yako wa kiroho. Wengine wanasema haitakiwi umwite mtu baba yako wa kiroho. Ni kukosa tu ufahamu. Ni kukosa tu ufahamu. Wewe lazima uwe na baba yako wa kiroho. Paulo mwenyewe anasema mna walimu wengi lakini hamna baba wengi. Mimi ndio niliyewazaa kiroho. Lazima uwe na baba wa kiroho. Ndio, lazima uwe na baba wa kiroho. Wale ambao wamesema haina haja baba, ila mna baba wa kimwili eh. Baba wa kimwili ndio mnao, baba wa kiroho mna. Baba yetu ni Mungu tu. Nakupa pole. Pole ninakupa. Lazima uwe na baba wako wa kiroho. Awe mdogo awe mkubwa. Unasema baba wa kiroho, tatafuta mzee. Baba wa kiroho, yeyote anayekudumia kiroho. Anayekudumia huyo ni baba yako wa kiroho. Tafsiri yote utakao tafsiri. Yote utakao tafsiri. Yote uliyemchagua baba yake kiroho, awe msimamizi wako au mlezi wako wa kiroho, akusaidie kiroho. Yeyote yule aliyekuzaa, vyovyote vile utakavyoona wewe unahitaji ukae hapo lelewe, chagua hapo. Kwa hiyo wewe uliye nje ya nchi, muulize Mungu, tafuta kanisa lolote ambalo utaweka sadaka zako pale, utapeleka mafungu yako ya 10 hapo, na watakulea kiroho hapo, na kupitia hapo roho yako itakuwepo hapo. Anza kujisalia mwenyewe, utaona mwisho wa siku. Utaona mwisho wa siku. Si una kiburi? Unaona kiburi, unapishana neno la Mungu. Unapishana neno la Mungu. Mungu aliyesema ni mjinga. Mungu aliyesema ni mjinga, aliyesema madhabahu ndio inayotakasa sadaka. Sadaka haiwezi kutakasa madhabahu. Kinachotakasa sadaka ni madhabahu. Ipi iliyo kubwa kati ya sadaka na madhabahu? Si madhabahu inayotakasa sadaka. Sema amen. Sema amen. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nataka nikwambie jambo moja. Nataka nikwambie jambo moja. Kwamba Eliya alipomwita Mungu kwenye ile madhabahu, Mungu alijibu. Kwa nini? Alianza kutengeneza madhabahu iliyobomoka. Na wewe tengeneza madhabahu iliyobomoka, misingi mibaya hiyo ya familia itengeneze, iuishe. Na nimekuambia misingi hiyo mibaya inawafanya watu wengi wasiishi maisha ya kumaanisha. Watu wengi wanaishi maisha ambayo hayana maana ya aina yoyote. Hayana maana ya aina yoyote. Haleluya. Hayana maana ya aina yoyote. Kwa nini? Kwa sababu wanatoka katika mazingira ambayo misingi imeharibika. Imeharibika. Kwa nini? Ukisoma maandiko matakatifu yanaeleza mambo mengi sana kuhusiana na uovu unavyorisishwa. Uovu unavyorisishwa. Uovu unavyorisishwa. Sasa wewe mwana wa Mungu, ukishavunja hiyo misingi, unatakiwa sasa kuanza kuishi maisha ya kumaanisha. Sio unavunja tena unaendelea kuishi vile vile, utarudi kule kule. Kwa lazima uanze kuishi maisha ya kumaanisha kwa kujitoa mwenyewe. Kwa kujitoa mwenyewe. Kwa kujitoa mwenyewe, kujitoa kabisa kwenye hiyo misingi. Ndio maana angalia Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11 12. Bali wewe mtu wa Mungu yakimbie mambo haya, ukafuate haki na utauwa, imani na upendo na upole. Piga vita vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, na ukaangame maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Wahenga wetu wametuingiza katika shida nyingi. Shida nyingi sana. Shida nyingi sana wahenga wetu. Walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa wanaabudu sanamu, walikuwa wanatambika. Kwa wametuingiza kwenye shida nyingi sana. Shida hizo zinatoka kwa kuisii damu ya Yesu ikaharibu misingi mibovu, kwa kusii neno la Bwana likavunjevunje madhabahu mbovu, kwa kusii damu ya Yesu ikaharibu madhabahu za kishetani. Unapoharibu madhabahu ya kishetani ndipo unakuwa salama salimini. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Basi kwa wakati huu mwana wa Mungu, kwa wakati huu mwana wa Mungu, embu kwanza tukavunje misingi, misingi inayokutesa, misingi inayokuharibu, misingi ambayo inakufanya usisimame, misingi, na ufuatane na mimi katika maombi haya, kuvunja misingi mibaya, misingi mibovu ya familia ambayo inakutesa, inakufanya uishi maisha hayo ambayo sio maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, lenye mamlaka, lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lenye ushindi. Baba, Baba, katika jina la Yesu, ninaleta kwako, ninasogea kwako, nasogea kwako mwanao, Nikiamini nimekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaleta dhambi za wahenga wangu, ninatubu dhambi walizozitenda, natubu dhambi za kuua wanadamu wenzao, dhambi za kula nyama za watu, natubu dhambi ambazo walikutenda za kufanya matambiko, dhambi zote walizotenda Bwana, za kula nyama za watu, dhambi za ushirikina, dhambi za uchawi, mazindiko waliyofanya. Baba, ninatubu, ninaleta wazazi wangu, ninaleta mababu na mabibi, ninaleta babu mzaa mama, naleta babu mzaa bibi, naleta babu mzaa mama, ninaleta wote Bwana, wote wote wote. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yao. Bwana nisamehe, nikiwa viunoni mwao nilitenda dhambi, nikiwa viunoni mwao nilizini, nikiwa viunoni mwao nilitukana, nikiwa viunoni mwao Baba niliiba, nikiwa viunoni mwao Baba nilidharau, nikiwa viunoni mwao Baba niliona hasira, niua watu wengine Bwana. Baba, siyapendelei makosa yao, na kuomba nisamee mimi Bwana mfalme amani, nami ninaachilia, naomba wasamee na wao, naomba watakase na wao. Endelea kutubu, endelea kutubu. Tubu kwa ajili ya wazazi wako, tubu kwa ajili ya ndugu zako, tubu kwa ajili ya yote walioyatenda dhidi ya familia yako, ambao wamekuingiza kwenye laana, wamekuingiza kwenye mikosi, wamekuingiza kwenye balaa. Omba toba, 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 omba toba kwa ajili yao, omba toba kwa ajili yao, omba toba kwa ajili yao, omba toba kwa ajili ya wazazi wako, omba toba kwa ajili ya wazazi wako, omba, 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 jinyenyekeshe, omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha kwa ajili ya dhambi za wahenga, omba msamaha kwa ajili ya dhambi za wahenga walizotenda, ambazo zinaleta matatizo kwako, zinakuzuru, zinakufanya usisimame, zinakufanya ushindwe kutembea katika wokovu, uendelee kuwa na tabia mbaya, uendelee kuwa mzinzi, udumae kiroho, zinakufanya utokukua kiakili, kutokupona magonjwa, uendelee kuteseka. Omba, omba msaada wa Mungu, omba msaada wa Mungu, omba msaada wa Mungu, omba damu ya Yesu ingilie kati, omba damu ya Yesu ingilie kati, omba neno la Bwana likabomoe, likaharibu misingi yote ya familia, misingi mibaya, misingi mibovu. Omba, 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 omba vifungo vyote, vifungo vyote katika familia, katika koo vikavunjike, vifungo vya huyo kaka, vifungo vya huyo dada vikavunjike kwa damu ya Yesu Kristo, vikavunjike kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kinachosimama kwenye familia yake, kwenye ukoo wake, kwa jina la Yesu Kristo, ili kumwangusha, ninakibomoa, ninakivunja, ninakiharibu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwenye nguvu, kwa damu yako Yesu Kristo, ninafuta damu yoyote inayolia mabaya dhidi ya mtu huyu, inayolia mabaya dhidi ya mtu huyu anayesikiliza sauti hii, dhidi ya mtu huyu anayesikiliza sauti hii, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo damu na inyamazisha, iwe damu ya binadamu, iwe damu ya mbuzi, iwe damu ya ng'ombe, iwe damu ya kondoo, iwe damu ya kuku au damu ya chochote, kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagwa katika matambiko au katika makubaliano yoyote yoyote na shetani juu ya ardhi, juu ya maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo ninabomoa sasa, ninaharibu sasa. Vunja, vunja, vunja. Tuma damu ya Yesu Kristo, tuma damu ya Yesu Kristo. Kataa kuishi maisha hayo, kataa kuishi maisha hayo, kataa kuishi maisha hayo kwa damu ya Yesu Kristo. Vunja laana zozote, laana zozote za ukoo zinazokufuatilia, laana zozote za ukoo zinazokufuatilia, zinazokuandama, vunja kabisa, vunja, vunja magonjwa, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya presha. Baba aliumwa presha, baba aliumwa presha, mtoto presha, watoto presha. Haribu, haribu, haribu. Vunja magonjwa ya kurithi, itatatata, vunja, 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 vunja. Na vunja magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi kwa yule dada, magonjwa ya kurithi, utasa wa kurithi, utasa wa kurithi, utasa wa kurithi, utasa wa kurithi. Mama kuwa na watoto katika ubinti wake akazaa uzeeni, na mtoto naye pia. Nakataa, nakataa, nakataa ugumba kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Takasa kwa damu Yesu, takasa kwa damu Yesu, takasa kwa damu Yesu, takasa na majina yako, takasa na majina yako yaliyoambatanishwa na laana, yatakase kwa damu Yesu Kristo, yatakase kwa damu Yesu Kristo. Funga milango, milango iliyo wazi, inayosambaza, inayosambaza, inayofanya mapepo atembee katika damu ili kufuata maisha yako na watoto wako. Funga hiyo milango, funga hiyo milango kwa jina la Yesu. Funga, ziba kwa damu Yesu, ziba, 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 ziba kwa damu ya mwana kondoo. Kila msingi uliojengwa na adui dhidi ya maisha yako uharibiwe sasa, uharibiwe sasa. Na uharibu wa msingi, na uharibu, haribu misingi, haribu, acha kukata tamaa, haribu kwa jina la Yesu. Vunja, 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 vunja kwa jina la Yesu Kristo. Amuru maneno yote Yanayopingana neno la Mungu juu yako, juu ya maisha yako, yaangushwe sasa, yaangushwe sasa, yasizae matunda kwa jina la Yesu Kristo. Funga, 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 funga kila mwenye nguvu anayekufuatilia wewe, kila mwenye nguvu anayefuatilia maisha yako, mfunge kwa jina la Yesu. Funga, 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 funga kila mwenye nguvu anayefuatilia maisha yako, funga, funga na kufunga wewe mwenye nguvu unayevuruga maisha ya mtoto huyu, unayevuruga maisha mama yule, unayevuruga maisha baba yule, na kufunga, na kufunga kwa damu ya mwana kondoo. Wewe mwenye nguvu unayevuruga ufahamu wake, unavuruga maisha yake, unavuruga ufahamu wa watoto wake ili wasisome shule, ninakufunga, na kufunga kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Unayevuruga uchumi wake, unayevuruga uchumi wake, Mungu amemwandaa kwa ajili ya kusaidia watoto yatima, kwa ajili ya kusaidia wajane, wewe unavuruga uchumi wake. Mungu amemwandaa kwa ajili ya kujenga makanisa, wewe unavuruga uchumi wake. Mungu amemwandaa kwa ajili ya kuwatunza watumishi wa Mungu, wewe unavuruga uchumi wake. Ninakuvuruga wewe, ninakuvunja wewe, wewe mwenye nguvu unayevuruga ndoa yake, ndoa yake isiwe na furaha, wawe na chuki kila wakati, wawe na masemezano kila wakati, ninakuvunja vipande vipande, ninakuharibu. Omba, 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 vunja, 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 vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Yesu. Ninakufunga katika jina la Yesu. Kila vita iliyopangwa juu ya familia yake katika ulimwengu wa roho ninaiharibu sasa. Haribu vita hiyo, haribu, haribu, haribu. Wagawaji wa sumu za kiroho wakanywe wenyewe. Kila silaha yote itakaoondoa juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka katika hukumu, hukumu kuwa ni mkosa. Huu ni urithi wako, umepewa na Bwana, umepewa na Bwana. Yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu mimi. Watu wote watakaokusanyika juu yako wataanguka kwa ajili yako. Mungu anasema amemuumba muunzi afukutae makaa na kutengeneza silaha, afukutae makaa na kutengeneza silaha, lakini amemuumba Mwarabu ili aweze kuziharibu, na ziharibu hizo silaha zilizoundwa kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kuweka chini ya ulinzi wa Bwana. Mungu akulinde, Mungu akutetee. Baraka zote zilizokwamishwa na shetani zikujie na kuzidi, zikujie na kuzidi. Pokea baraka zote, pokea baraka zote, pokea baraka zote. Tatizo lolote lililoingia maishani mwako, lililopandwa na adui, ninaling'oa kwa jina la Yesu, ninaling'oa kwa jina la Yesu, ninaling'oa kwa jina la Yesu, ninaling'oa kwa jina la Yesu. Simama imara, omba, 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 luka, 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 piga makofi, piga makofi, omba makubaliano yote ya shetani na ndugu yako yeyote, yeyote, mwabudu shetani yoyote aliyeingia mikataba yeyote yule na ibilisi, vunja, vunja, haribu mikono yao, haribu kwa jina la Yesu. E Mungu, nakuomba nguvu zote za uchawi zinazoingia kupitia mazingira kwa huyu mtoto, kwa huyu mama, kwa huyu baba, zikashindwe kwa jina la Yesu, zikashindwe kwa jina la Yesu. Natamka uponyaji, uponyaji wa familia yake. Bwana, Bwana ukamponye, Bwana, Bwana ukamponye. Kamponye Mwokozi, kamponye Mwokozi, kamponye Mwokozi, kamponye Mwokozi, kamponye Mwokozi. Bwana ukamponye, ukamponye, ukamponye kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana ukamponye, ukamponye kwa damu ya mwana kondoo. Endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu, endelea kuomba, endelea kuomba. Majeshi yote, majeshi yote yaliyopangwa dhidi yako yakaanguke yote. Biblia inasema watakujia kwa njia moja, wataanguka kwa njia saba, wakaanguke kwa njia saba kwa jina la Yesu. Zuia upenyo wa shetani katika maisha yako, zuia, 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 ziba, ziba kwa damu ya Yesu. Nyunyiza damu ya Yesu kwa kila mwanafamilia wako, kwa mme wako, kwa watoto wako. Zuia, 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 zuia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe mwenye mamlaka unayetesa ndoa yake, huna mamlaka tena, na kuapisha katika jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima. Nimeomba na kuamini katika jina la Yesu, amen. Endelea kuomba hivyo, endelea kuomba hivyo, endelea kumtaka Bwana namna hiyo, endelea kumtaka Bwana namna hiyo. Uokoe kizazi chako, uokoe watoto wako, uokoe ndugu zako, ili ndugu zako wawe salama. Ni wewe ambaye Bwana amekuamini. Ndio maana umesikiza klipu hii. Jina la Mungu lihimidiwe, libarikiwe. Barikiwa sana na karibu katika kanisa takatifu la Mungu. Tuko Mbinga. Jina la Bwana libarikiwe na Mungu akubariki sana. Ninasema asante kwa kufuatilia. Sema amen.